Inakuaje?
Safi, kwema.
Ya, namshukuru Mungu.
Bwana, kwenye michezo yapo mengi ambayo yamejiri, hususan dirisha dogo la usajili ambalo limefungwa jana usiku, na tumeona wachezaji wengi wameingia kwenye ligi yetu, lakini pia wengine wameondoka.
Yeah.
Kwa upande wako, labda tupe tathmini yako, timu ipi ambayo imekukosha kwenye usajili au usajili wa nani ambao umekushangaza mpaka hivi sasa?
Timu ambayo imenikosha zaidi ni Simba. Wamefanya usajili wa wachezaji wawili jana, washambuliaji ambao wana profile kubwa. Ni ngumu sana na wakati huo walikuwa wanatakiwa kuondosha baadhi ya wachezaji wa kigeni ili waweze kupata nafasi ya kuweza kusajili hao wa kigeni. Kwa hiyo Simba nadhani kwa namna moja ama nyingine jana walinikosha kwa sababu walikuwa na siku ambayo ilikuwa ni busy sana. Moses Phiri jana alikuwa ofisini saa 4 asubuhi kwa CEO, lakini wameweza kunegotiate kila kitu wakakubaliana, akaenda Power Dynamos kwa mkopo. Baada ya hapo wakashughulikia issue ya Jean Baleke, you see, wakaterminate kila kitu mkataba wake kwa sababu ulikuwa umemalizika, na issue yake ikapita, anaelekea TP. Umeona eh? Afu ikaja issue ya Kramo. Issue ya Kramo walishaijadili muda mrefu viongozi kwamba Kramo bwana, kwa sababu hajapona vizuri, itabidi tumuondoshe kwenye kikosi cha msimu huu cha ligi kuu na CAF Champions League ili tuweze kupata jina la mchezaji mwingine wa kigeni, afu Kramo apate muda mzuri wa kupumzika. Mwishoni mwa msimu tutaangalia performance yake huku kwenye uwanja wa mazoezi and then kuelekea msimu ujao tutamsajili tena kwenye kikosi cha msimu unaokuja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kiasi hicho kuweza kufata kambi ya mchezaji, kumshawishi mchezaji. Unajua kama Kramo angekataa basi isingekubalika. Kwa hiyo ilibidi waweze kumshawishi Kramo mwenyewe aweze kukubali ndo aweze kuclose huo mpango. Kwa hiyo CEO akina Try Again wakawa wamekaa chini na mchezaji kambi ya Kramo mwenyewe wakaongea naye, mwisho wa siku akakubali, naye anakaa pembeni sasa kwa ajili ya kuapisha hao wachezaji watatu. Kwa hiyo Babacar Sarr ameingia nafasi ya Kramo, lakini pia Pa Omari Jobe pia amechukua nafasi ya Moses Phiri. And then tunamzungumzia Cobra, Fred Cobra huyu top scorer wa Zambia pia naye amekuja kuchukua nafasi ya Jean Baleke. Kwa hiyo umeweza kuona business ilivyokuwa. Na wakati huo viongozi wa Simba jana usiku wamekwenda tunasema kufanya last ditch. Shambulizi la mwisho kwenda Singida kuweza kumchukua Marouf Tchakei. Marouf Tchakei wote tunajua quality aliyokuwa nayo. Wamepush mara ya kwanza, wamepeleka ofa Singida, wamechomoa. Simba wamerudi na ofa ya pili ambayo ilikuwa imeambatana na Luis Miquissone ndani yake. Singida wamesema Marouf Tchakei is not for sale, hauzwi kabisa. Ndo pale dili la Cobra likawa limepita. Kwa hiyo unaweza kuona viongozi wa Simba jana walikuwa busy sana, na nimependa sana transfer yao ya mwisho ilikuwa superb. Lakini timu nyingine nadhani ambayo ilikuwa busy sana ni EF na Singida. EF na Singida za ndani zinasema ni kama zinamilikiwa na mtu mmoja kwa sasa. Kwa hiyo kuna hiyo exchange Singida to EF. Singida to EF. Jana kuna watu jana wameenda kubembeleza kwa CEO wasiondoke Singida, wabaki Singida, lakini amri ishatoka kabisa, nyie mnaenda EF kuiokoa EF. Kwa hiyo unaweza ukaona transfer zilikuwa kwa namna hiyo. Yeah.
Bwana Hansi, tukizungumzia kwa upande wa klabu ya Simba ambayo imesajili washambuliaji wawili ndani ya siku moja. Kwa namna ambavyo ilivyo soka la hapa duniani ni kwamba ni ngumu sana kupata wale washambuliaji wazuri katika dirisha dogo, lakini pia katika hata dirisha kubwa imekuwa ni adimu sana kupata washambuliaji. Unawapa maksi ngapi Simba kwa sajili hizi za washambuliaji ambao zimewafanya?
Kwa profile na CV ya washambuliaji waliowasajili ni kubwa kwa kweli, kwa sababu kitendo cha kumpata mchezaji kwa mfano kama Pa Omar Jobe, mchezaji ambaye amezunguka kwenye vilabu tofauti barani Ulaya, amepita Shkendija ya Macedonia, ni klabu ambayo UEFA Europa League watu wamekuwa wanaiona mara kwa mara. Ukitaja top top klabu pale Macedonia, Shkendija lazima isimame pale, na sio kwamba tu amekuwepo pale, amecheza zaidi ya mechi 16 na kufunga magoli kadhaa. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye hiyo profile. Lakini ukiachana na kucheza Shkendija, huyu Pa Jobe pia amepita kwenye klabu ya Neman Grodin. Neman tunataja Bate Borisov, tunataja Dynamo Minsk, tunataja Zhodino, tunataja Shakhtar Donetsk. Hivi ni vilabu vikubwa kwenye ligi ya Belarus, si ndio? Lakini kwa siku za hivi karibuni Neman wamekuja ku take over hivi vilabu vingine vyote. Yaani hata sasa kwenye mfumo, I mean kwenye msimamo, Unatazama ni Bate Borisov, unaona Neman. Lakini Jobe amecheza huko pia zaidi ya game 16, umeona eh? Ametoka hapo amekwenda Kazakhstan pia na penyewe amefunga. Ndio maana takwimu zake zinakuonesha mechi 73, magoli 41, assist 10. Pia kipindi cha nyuma alikuwa anaitwa kwenye timu ya taifa ya Gambia. Wote tumewaona Gambia jana kwenye AFCON. Kwa profile CV ya mchezaji ni mchezaji mkubwa. Then sasa ukija kwenye ability yake na style of playing, hapa analindwa zaidi na umbo lake. Futi 6 inchi 3, ni mrefu kweli kweli Jobe, lakini ni mwepesi kwenye box, anapenda sana kuwepo muda mwingi, anatumia miguu yote miwili. Ogopa sana mshambuliaji kutumia miguu yote miwili, kushoto kulia, anatumia. Anaweza kuscore kupitia miguu, lakini pia anaweza kuscore kupitia header kwa sababu ni mrefu futi 6. So anakupa advantage akiwa kwenye box ya timu pinzani, anakupa advantage pia akiwa kwenye box lake wakati anailinda timu kwenye set play. Hii mipira ya kutengwa kona na nini, kwa sababu ni mrefu, inaweza kapigwa cross akaokoa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni profile ya mchezaji gani. Sasa tayari amesign Simba, anakwenda kuchukua nafasi ya Jean Baleke, si ndio? Then wamekwenda kumchukua Cobra Freddy ambaye ni top scorer wa ligi ya Zambia. Tunazungumza sasa hivi ana goli 11. In all competition ana magoli 16. Si ndio? Ni takwimu nzuri sana. Miaka 25, si mshambuliaji ambaye anakuja kujifunza. Kwa quality zake jinsi ambavyo nimemuona huyu ana shine zaidi akicheza kama second striker. Wenzetu wa Italiano wanasema seconda punta. Brazil wanasema ponta de lanca, yani ni mshambuliaji wa pili, you see. Kwa hiyo anahitaji kuwa na mtu ambaye ana hold mipira muda mwingi sana, afu yeye anamwekea njiani ili akimbie. So Cobra ni mzuri sana kukimbia kwenye channel, lakini pia kushuka chini kwenye zone 14, zone 11, zone 8, kuchukua mpira na kuweza kudrive. Kwa hiyo inawezekana Simba amekosa namba 10 asilia mwenyewe yule creator. Inawezekana mwalimu akawa anahama pia kwenye 4-2-3-1 akaenda kwenye 4-4-2, kwamba nasimama na Jobe, nasimama na Cobra pale mbele kama washambuliaji wawili, and then nyuma yao na viungo wawili, na Sadio Kanute na Ngoma, au na Ngoma na Mzamiru, au na Ngoma na Babacar Sarr, au na Ngoma nina Riziki Abdalla. Ni selection yeye mwenyewe. Alafu pembeni una mawinga wawili, hybrid pressure, Kibu Dennis Onana, Kibu Dennis Miquissone, whatever, yeyote yule ambaye watakuwa wamechagua. Tayari pia una back four. Kwa hiyo kwenye 4-4-2 una huyo second striker Cobra ambaye atakuwa anamlisha Jobe. Final unaweza ukapata timu nzuri ukafunga magoli. You know Simba wana mechi muhimu sana na ASEC, mechi inayofuata. Kama kweli wanahitaji qualify kule lazima wapate sare. Wakati huo wanasubiri mechi yao ya mwisho kushinda dhidi ya Jwaneng Galaxy, wakaenda katika hatua inayofuata robo finali. Kwa hiyo usajili wa Simba umekamilika hivyo, wametoa watu, wameweka watu.
Sawa sawa. Tunazungumzia yale maswali ya mashabiki wa soka. Wengi wamekuwa wakioji why Saido anabaki kwenye kikosi cha Simba. Unadhani nini ambacho Saido kinambakisha ndani ya Simba?
Kimsingi Saido ni mchezaji ambaye akubaliki na wanasimba wengi kwa sasa. Huo ni ukweli usiopingika kwa sababu work rate yake imepungua. Na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye midomo ya viongozi wa Simba jana kuachwa ni pamoja na Saido na Chama. Lakini mpango uliokuwepo nadhani Saido anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu. Januari ni ngumu sana kupata wachezaji. Na ukiangalia Simba pia hawana huyo typical number 10. Chama tayari ana matatizo. Mtu ambaye anaweza kujaribu kucheza kama namba 10 ni Saido. Kwa hiyo mwalimu itakuwa ameangalia, okay, acha tubaki na Saido, atusogeze mpaka mwishoni mwa msimu, wakati huo tunatafuta namba 10 asilia ambaye atakuja kufanya vizuri kwa muda mrefu. Ni ngumu sana kumdrop Chama afu tena umuondoe na Saido. Ina maana ukitaka kucheza 4-3-3 au 4-2-3-1 hauna huyo namba 10 ambaye anaweza akafanya kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo wameangalia mahitaji, lakini wameangalia watu waliokuwepo kwa sasa, wameona Saido aendelee kubaki.
Bwana Hansi, nataka utulishe kidogo hapa. Watu wanahoji Jean Baleke kwenye numbers tangu kuja Simba ni aina ya washambuliaji ambao namba zao sio mbaya sana. Mpaka sasa kwenye ligi ana goli za kutosha, za kiwango cha kutosha kwenye klabu ya Simba, lakini pia amekuwa akisaidia sana. Nini ambacho kinamuondoa Jean Baleke na Moses Phiri? Ni performance uwanjani ama kuna mambo ya nje ya uwanja?
Jean ni mmoja kati ya wachezaji waliocheza vizuri msimu uliopita, lakini pia ameanza vizuri msimu huu, amekuwa na perform vizuri sana, wote tunajua. Lakini imefika hatua kiwango chake kimeshuka ghafla. Sio kushuka, kimeporomoka. Jean amekuwa ni toothless, mbele ya goli hana meno kabisa.
Sasa kwa timu yenye mahitaji kama Simba ni ngumu sana kuendelea kumvumilia mtu ambaye hana mwendelezo. Hatujui kama kila alichotuonesha mwishoni mwa msimu uliopita na mwanzoni mwa msimu kama ilikuwa ni fluke. Inawezekana alipata form akascore yale magoli wote tukamwamini. Are we sure enough kwamba ile ni class ya Jean Baleke? Kwa sababu mwisho wa siku consistency hakuna. Simba wana demand. Umeona kabisa Mapinduzi wewe. Mapinduzi performance ya Jean ilikuwa kama Jean angekuwa ana meno, Simba tunazungumza ni mabingwa wa Mapinduzi. Amewaangusha na viongozi wa Simba walimind kweli kweli, kwa sababu baada ya hapo kauli iliyotoka ni kwamba kuna watu hawajitumi, tutafanyaje? Tutawakata. Tumeona reaction. Kwa hiyo kimsingi Jean amekatwa kwa sababu hana consistency. Wameletwa watu sura mpya zenye profile ya kutisha. Una top scorer wa Zambia, una mtu Jobe ambaye mechi 73 goli 41 assist 10 umemweka hapo. Wanasimba wengi wanachoomba sasa hivi ni hao watu waje kuperform. Hao watu wakiperform hakuna mtu yote atakayemkumbuka Jean wala Moses pia. To be honest, hata kabla ya Moses kuja na Jean, nani alikuwa anawajua? Si Simba wamewaleta tukawaona. Kwa sometimes changes ni muhimu sana ili kuweza kupata sura mpya na quality nyingine ya tofauti.
Huyo striker wa Yanga ukimtizamia hana namba nzuri, na ambavyo ameingia Yanga amemuondosha Hafiz Konkoni. Unadhani anaweza akawa tiba kwa Young Africans kutatua shida ya kupata magoli kutoka kwa striker?